There. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Hello, hello, hey, wapendwa, mshamuona huyo mchawi chini mzee? Unajua mimi niliwaambia hii mambo tangu mapema. Yule mwanamke alipokuja kwa studio ya Senior Dave, yule mwanamke alikuwa ni pepo. Yule bibi ya OCS, yeye ni pepo. And yesterday nikawaambia hata huyu mwanamke mnaona anaongoza Senior Dave na DCI Fred eti wanaenda kutafuta mahali OCS yuko. Nikawaambia kuna uwezekano huyu mwanamke sio bibi ya OCS vile mnafikiria, ni pepo ambayo imetumia sura ya bibi ya OCS. And I told you yesterday this. Na I remember nilisema kitu kama hiyo. Hii ni pepo ya bibi ya OCS. Kwa sababu kuna hiyo video nimetengeneza hapo nyuma nikawaonyesha previously, like some months back, mwaka hujaisha, the same same mchawi alikuwa kwa studio ya Senior Dave na nimemweka hapo, the same same mchawi, the same same pepo, vile anaongea hivyo na hizo vituko zenye anafanya. Tofauti ni kuwa ile last time alikuwa na kanzura black, yani ya white kubwa ya white. This time round amekuja ya red. Last time alikuwa amevalia miwani, leo hajakuwa na miwani. Nataka kukuambia the secret ambayo iko hapa, the secret ambayo inaendelea kuumiza Senior Dave. Na hii kitu akiweza kujua hivi, there is nothing ambacho kitamshtua Senior Dave. Manake unajua, kabla sijaanza, ninawashukuru kwanza wale watu ambao mmekaa kwa Amanya Media, mmesubscribe, mna watch, mbarikiwe. Na kama huja subscribe, naomba ufanye hivyo. And by the way, weka like kwa hii video tukisonga. Nikiendelea kukuambia the secret, nikiendelea kukufungulia uweze kuona kile kitu ambacho kiko hapa ndani. And I told you people, saa hii mnaweza mkaconfirm kweli hii mambo Amanya alikuwa anasema ni kweli na yako hivyo hivyo. Mimi niliangalia huyu mchawi, nikarudi nyuma kwenda kufanya analysis more, niweze kupata more statistics za kuweza kumjua huyu mama ni nani, ni nini ambacho anataka kufanya. Nikapata ile video ya nyuma wakati Senior Dave anasema mchawi ako kwa studio yake. Kumwangalia yule mama ni yule yule bibi ya OCS, lakini venye anakaa, yani anakaa ni kama ako na tofauti katika njia ya kuzungumza, katika behavior zake. Na alipokuwa sasa amesimama na Senior Dave na DCI Fred akiwaelezea vile wanaenda kumwangamiza OCS, anakaa tofauti. Yani anakaa kuna watu wawili wako hapa ndani, lakini wanatumia sura ya mtu mmoja. Hilo nataka unielewe vizuri. Huyu ni mtu mmoja, lakini ni pepo ambayo imegawika kwenda watu wawili. Ndio manake huyu mwanamke yuko kule nyumbani anaendelea kutesa DCI Fred, amemumwagia sijui nini mpaka DCI Fred ajielewi. Lakini upande mwingine kwa studio kuna pepo ambayo imeingia huko. Manake ukiona tu imeanza tu kuonekana iko kwa nyumba, si mtu mwenye alikuja apishe mlango afunguliwe, manake studio ya Senior Dave alikuwa amefunga, which means pepo ilifanya tu kushuka ikaingia ndani, itakupitia kwa ukuta chui na kuingia ndani.
And I remember I told you some days back, mimi nimewahi kaa sehemu yenye kuna wachawi. Nimekaa sehemu yenye kuna wachawi. Sio ile yenye mnakaa mnaambiwa eti ni mchawi, mtu wa kutoka nje akimbia akimbia akimbie afanye mazoezi alafu mnaambiwa ni mchawi. No, that is not a mchawi. Wachawi wako wenye wanafaa kupewa certificate kama huyu sasa. Mchawi mpaka anatembea akiendelea kufanya uchawi wake, anatoka moshi tena mweusi, moshi mweusi, black moshi. Ni mtu yenye ni kama anapumua mpaka anapumua mpaka kwa ngozi, mpaka kwa ngozi napumua moshi. That is very dangerous. And that is the sign ya kukuonyesha si mtu wa kawaida. Si mtu tu hivi penye unaweza ukasema eti ha ni mchawi, tumepata mchawi mahali fulani anakimbia mpaka mnamshika kweli hivi, mnamweka tairi, mnamchoma. Huyu si mtu mwenye unaweza ukaenda ukamshika hivi. Utamuona ndio huyu, ndio huyu hapa. Ukienda kumshika hivi, pa, unapata unashika mikono yako. Hayuko. Ama sometimes unaenda mkamuona kabisa ndio huyu. Mnakimbia mnataka kumshika. Mkifika hapo mnataka kumshika, mnapata mmeshika mgomba wa ndizi. These are the kind of people ambao nao Senior Dave ana deal with. And I saw this from the beginning. Na niwaambie ukweli watu wangu, hali haitaenda kubadilika. Si eti nawashtua, I'm telling you the truth. If Senior Dave hawezi akasikia especially kile chenye nimemwambia, hali itakuwa ni ngumu. Manake wachawi kama hawa wale wenye wamejikorogea vikali, kuwaondoa is not 1 plus 2. It's not easy. Ni kazi ngumu. Manake ukiona kama alikuwa na uwezo wa kukuja akashuka tu akaingia kwa nyumba ya, kwa studio ya Senior Dave, akakuja mpaka Biblia iko hapo, lakini anafanya tu vitu vile anataka, which means kuna venye wamezingira hiyo nyumba mahali Senior Dave yuko, kuna venye already maagent zao wamejaa kwa hiyo nyumba. I'm telling you the truth. Manake mahali uwepo wa Mungu huko, mchawi kama huyo hawezi akakuja na akashuka akaingia hapo, haiwezi. Zile nguvu zake na nguvu za Mungu hazijaiendana pamoja, hasiwezi. Na akienda kwa nyumba yenye anapata watu hapo wanaomba Mungu, watu hapo they believe in God, na hakuna mauchawi uchawi karibu, hata akijaribu kuingia hawezi. Lakini ukiona mahali anaingia hisi like that, which means kikuracho kinguoni mwako. Hapo hapo kwa hiyo studio ama kwa hiyo nyumba round, kuna mtu mshirikina, kuna mchawi mkubwa, kuna venye wameinvest in that place already mpaka imekuwa yao. Wakitaka tu kukuja waingie wafanye chenye wanataka kufanya, they will just do it because wako na milango already which is open towards that place. Ndio manake mimi nilikuwa naonelea vyema kabisa Senior Dave akahama kwa hiyo nyumba, akatafuta nyumba ingine. But let me tell you the truth, mimi nimekaa Mombasa. Let me say that Mombasa kuna kuanga na majini, a reality, majini hivi. Enda kwa stage ingine ya mapaka, unaweza ukatani ni stage ya mapaka, paka zimekaa kwa barabara, paka zimekaa zimerara, paka unaweza ukasema ni stage ya paka. Jaribu upige paka, jaribu jaribu, ndio utachua sio paka ziko hapo, ni watu. Nakwambia kuna nyumba zingine pia, there are some houses, ukienda unarentisha tu nyumba, unaingia ndani. Hey, wacha ulale usiku. Hey, ukiamka asubuhi utajua hujui, utajua hujui. Unatandikwa usiku, Unafinywa, unafanyiwa nini? Ukiamka asubuhi unajisikia uko mzito, umechoka. Majini yako kwa hizo nyumba. Hata kama wewe ni muombi njia gani, hata kama utakuja na Mungu wako njia gani, it's not easy uwa defeat kama hiyo, kwa sababu hiyo nyumba already imeshafanyiwa sacrifice. Hiyo nyumba ni yao. It's as if wewe ndio umetoka kwako ukaenda mpaka kwao ukaingia. Unafikiri watakuacha? Hata kama utakuwa na nguvu kiasi gani, do you think it will be easy on you? It will not be easy. Itakusumbua. Kitu chenye unafanya muhimu ni kuyaondokea. That is why hata Biblia inatuambia mtoroke setani na yeye atakutoroka. Lakini wewe setani unamuona ndio huyu, huyu ni setani, halafu unamkaribia unasema, ah, mimi niko na nguvu za Mungu, mimi niko na nguvu za Mungu, nitaenda tu, nitaenda tu. Utaingia hapo ndani na nguvu za Mungu zitatoroka, sikuacha peke yako, utakufa. So Senior Dave, I'm telling you, hapo mahali unaishi si kuzuri. Do something. Do something. Tumekuambia mara nyingi hiyo studio toka, toka, toka. Na uwe utoki hiyo studio, ni kama kweli umegongelelewa misumari hapo. Ni kama kuna uchawi umeshikwa nayo hapo. Wacha niwaambie, mimi nawaambianga vitu hapa through experience, mnafikiri ni urongo. Kuna nyumba zingine Mombasa utaenda uishi. Unaweza ukaenda huko ukiwa tajiri, ukiwa na vitu zako, uko sawa, uko sawa. Lakini utakaa hapo, hautaona kama unafanya hasara. Ile siku yenye utakuwa maskini ndio utatoka hapo ukiwa umeshindwa kulipa hata nyumba. Maana kuna vile wanachukua chukua pesa yako, wanachukua nguvu zako, wanachukua kazi yako, you will remain with nothing. Ndio uamue sasa kutoka kwa hiyo nyumba, na sie tunaamua kwa sababu umeamua tu kutoka, umefukuzwa, huna renti, huna kitu. Senior Dave must think twice concerning that studio. Mimi nimewaambia, nimemaliza. Wacha mtume wa Mungu akuje, atawaambia hayo hayo ambayo nimewaambia. My people, mbarikiwe, mwe na wakati mwema. Let's meet on the next video. But kikubwa zaidi ya hayo, tuendelee kuombea Senior Dave.